Ili mwingine abadilike, lazima we kwanza ubadilike ili mwenzio aone umebadilika.
For another to change, you have to change for them to see the change.
Yaani nguru mbili bwana ana vituko sana. Anataka mwenzake abadilike
Human beings, they want others to change,
aendane na yeye na vituko vyake.
to go along with them with their maneuvers.
Yaani anataka mwenzie abadilike aende na vile vituko vyake.
They want their better half to change.
Badilisha wewe vituko vyako na yeye atabadilisha vya kwake.
Change your maneuvers and they will change theirs.
You men,
Ninyi wanaume,
love your wife.
wapendeni wake zenu.
Kana mke wako kwa namna alivyokujia.
If your wife, whatever way she came to you,
Alafu nenda naye pole pole, wewe ndio uanze kubadilika.
go with her slowly. You're the one to change.
Mimi nilipoamua tu kusema yeye Kunda nakupenda, nikaanza sasa mimi kujitune mimi ndani.
When I decided to say, Kunda, I love you, I began to tune myself within.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Mimi nilizoea kule kwetu mtoto wa kike akija anakusalimia shikamoo.
I was used when a lady comes, they greet you by bowing down.
Sasa nimeoa mwanamke akasema hujambo, haleluya.
Now I've married a woman, she just say, how are you? And she's just there.
Ndivyo walivyo.
That's how they are.
Haleluya. Sema yeah. Tell your neighbor you have to be the doer
Mwambie jirani yako lazima uwe mtendaji
so that God can work with you.
ili Mungu afanye kazi na wewe.